Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku njema ya leo ambayo ametupatia pumzi yake bila ya kulipia gharama yoyote au bila kuitolea ushuru wowote ule. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametulinda na kutupatia tena pumzi yake bila kuitolea ushuru. Jina la Bwana lisifiwe. Leo tumepata tena huu muda mzuri wa kuweza kusimama kwa kazi ya Mungu ili kuweza kulitangaza neno lake. Na wasalimu wapendwa wa Jesus is Coming Soon katika jina la Yesu. Sifa zimrudi Mungu. Tunaingia mara moja kwa neno. Leo tutajifunza neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Mithali 26 sura 17 hadi 19. Tasoma neno hili tuone namna linavyotuambia. Kwa ajili ya ugomvi usio wako, Biblia inatukataza kuingia na kuhusikana katika ugomvi usio kuhusu, maana utakuwa kama mwenye wazimu na utafananishwa na watu ambao wanaonekana kama vile hawako sahihi. Tunasoma mara moja ili tuangalie neno la Mungu linatuelekeza namna gani kwa watu wanaoingia katika ugomvi usio wao, na huku neno la Mungu tena linatuambia tuwe wapatanishi. Ndio maana katika jambo lolote lile twaweza kulifanya, yatubidi kulifanya katika hekima na katika utaratibu na kwa mwongozo wa Roho wa Mungu, ili tusiende katika hali zisizofaa, tukijua huku tunamtumikia Mungu, kumbe tumeshateleza na kwenda katika yasiyo sambamba na mapenzi ya Mungu. Amen, amen, amen. Sorry, sorry. Tunasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 26 mstari wake wa 17 tutafikisha kwa 19. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Mithali 26, 17, 19 inasema hivi: mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Kama mtu mwenye wazimu apitaye atupaye mienge na mishale na mauti. 19. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Amen. Tunarudia tena kwa usomi. Mithali 26 mstari wa 17 hadi 19 inasema, mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. 18. Kama mtu mwenye wazimu apitaye atupaye mienge na mishale na mauti. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Bwana tusaidie sana. Tunaongeza neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wa 9. Mathayo sura 5 mstari wa 9 unasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen. Tunaongeza katika kitabu cha Waefeso, tunasoma kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 17. Waefeso sura 5 mstari wa 17 unasema hivi: kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana sifiwe sana na Bwana abarikiwe. Amen, amen, amen. Tumesoma neno hili ambalo limetufunza kwa ajili ya kutokujiingiza katika ugomvi usio kuhusu wewe mwana wa Mungu. Tunajua neno la Mungu limetuambia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wa 9 kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen. Alafu Mithali 26 imetuambia 17 kwa 19 ati usijisumbue kwa ugomvi usio wako, usijiingize katika tatizo lisilokuhusu, usijisumbue na kujiingiza katika magomvi yasiyo kuhusu wewe, usije ukaonekana na kufananishwa na mwenda wazimu. Eti utafananishwa na mtu ambaye anashika masikio ya mbwa. Maana ukishika masikio ya mbwa hakika huwezi salimika, atakuuma yule mbwa, maana umemgusa kwenye masikio yake. Ndivyo imelinganishwa na kufananishwa na huyu mtu ambaye anakwenda kujiingiza katika ugomvi usio wake, akisema kwamba heri wapatanishi. Sio kila jambo utaingia hemo kwamba unajisaidia na mistari ya Biblia eti kwamba inaungana au inauana pale. Ni kwenda taratibu katika mambo yote. Ndiyo maana Biblia inatuambia yatendeni mambo yote pasipo mashindano, tendeni mambo yote kwa kutumia utaratibu. Neno la Mungu limetuambia hapa ya kwamba mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Kuna mambo ambayo naweza kukutanana watu wanasumbuana, wanakorofishana, alafu ukaenda kujiingiza ukaumia. Hapo taonekana umeumia kwa ajili ya ujinga wako na kwa kutokuelekea katika hali ya utaratibu na utafiti au katika hali ya uchambuzi mzito. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ati mtu akipita anaenda kujiingiza kwa magomvi ambayo hayamhusu, sio yake. Ndio maana tuliona wengi wanaenda kuamua watu hawajui walianzia wapi, hawajui walioanzia ni wapi walianzia kwa ukorofi wao, hawajui mchokozi ni nani, mwenye haki ni nani, wanaenda kujiingiza ingiza tu. Wale waamuzi walikuwa wanaenda kuamua, unakutana mwenye alienda kuamua, wanamng'oa lino au wanamuumiza, wanampiga kibao, wanamuumiza. Alafu wale wenyewe walikuwa wanagombana, wanatoka wako salama. Yule aliyejitia kwenda kuamua bila kujua ugomvi ulianzia wapi, ni nani asiye na sheria na ni nani aliye na sheria, unakutana yeye ndo anaenda kuumia, anarudia na majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana katika mambo yote, tuyatende kwa utaratibu, wapendwa. Tusijiingize katika ugomvi usiotufaa. Biblia inatukataza kushiriki mambo yasiyo Tufaidia kitu au kushiriki mambo ambayo hayatuhusu. Utaumia vibaya, utaumia vikali, utaumia kwa upuuzi na kwa ujinga wako. Kumbe katika kila jambo uende na busara, yafanye na hekima. Kwa sababu gani? Biblia imetufundisha ya kwamba mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Tena tunajua kwamba Biblia inatuambia tusitende wema wa kupita kiasi ili tuonwe, tuangaliwe na watu. Tusitende mema kwa kutizamwa na watu. Tena Biblia inatuambia usiwe mkweli sana kupita kipimo, usije ukajiangamizisha wewe mwenyewe na kujitia kwenye jaribu wala mtego. Tunajua kusaidia ni vizuri, lakini angalia unasaidia kwa faso gani, kwa aina gani, kwa muda gani. Je, ni muda muafaka au sio muda muafaka? Sijasema kwamba kusaidia wengine ni vibaya, hapana. Nieleweni vizuri, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema neno la Mungu linasema tusiwe wa kweli sana, tusije tukajiingiza kwenye mtego. Tena Biblia inatufundisha ya kwamba tusiwe waongo, maana waongo baba yao ni shetani. Kwa hiyo katika hali hizo zote tunapaswa kutumia utaratibu, sababu unaweza kuona mtu anakuja anakimbizwa kwamba anataka kuuawa. Wewe usipite unasema ati kwamba nimemficha hapa, ni hapa ndipo ameingia, eti ndio utaonekana mstaarabu wala umesema ukweli. Hapana, kwa sababu yule mtu ukisema yule mtu anakuja anatafutwa kwamba auawe, unamficha au anaingia fasa anajificha. Wale ambao walikuja wanamfuata, wanapokuuliza unasema basi nitasema uongo, acha niseme ukweli. Aliingia hapa. Yule mtu akiuawa, na wewe utakuwa umeshiriki kwa ile hali ambayo ni mbaya ilifanyikia kwa ule mtu. Hapo inakubidi utumie hekima na akili za kimungu. Wanaweza kukuuliza, je, umemuona? Unasema mimi sikumuona, sijui kabisa mahali amepita. Na hapo haujakosea na wala haujafanya dhambi, kwa sababu umeuokoa uhai wa yule mtu aliyejificha asiuawe. Mungu wetu tuhurumie. Hapo haujasema uongo, hapo umemuokoa mtu ambaye alihitaji msaada wa kuokolewa, ukamficha na kumwacha humo aweze kuokolewa, asiweze kuuawa. Mungu atusaidie ili kwamba tuwe tunajua kutembea kwa akili na hekima za kimungu. Biblia imetuambia ya kwamba ati mtu huyu anayefanya tendo hili la kujiingiza kwenye ugomvi usio wake, usiomhusu, amefananishwa na mtu ashikaye mbwa masikio yake. Alafu wewe unayejiingiza kwa ugomvi sio wako, wakimaliza watakuangusha wewe wala wakuangukie. Ndio maana tuwe makini wana wa Mungu katika kutenda kila mambo, tuyatende kwa makini, tuyatende kwa busara na hekima.
Et maintenant, c'est à moi de te chanter.
Kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mizaha tu? Wewe unayemdanganya mwenzako. Biblia inakulinganisha na huyu mwenda wazimu atupaye mienge au vitu ambavyo viko kama vile tochi au na mishale na mauti. Kumbe usipoacha udanganyifu huo, mpendwa unayenisikiliza, kama wewe ni mwenye udanganyifu, Biblia inakushuhudia na kuonyesha mfano wako, eti unafananishwa na mwenda wazimu ambaye anayetupa mienge na mishale na mauti. Ujue unapodanganya unaumiza mioyo ya wengine kama mshale na kuweka mauti kwa wale ambao unadanganya. Alafu wewe ukiona unagundulika na kugunduliwa kwamba umenena uongo, unaanza kusema kwamba ati ulikuwa unafanya mzaha tu. Hapana, Biblia inakataza Jambo kama na hilo kwako wewe mwana wa Mungu lisitajwe kwako jambo la uongo. Amen. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wake wa 9, ati heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa usijengee kwa hilo ati ukaenda kujiingiza kwa ugomvi usiohusikana na wewe, utaumia vikali na utaonekana wewe ni mjinga. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura yake 5 mstari wa 17 imetuambia, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa kutenda jambo lolote usilitende kama mjinga, bali uangalie hili linafaa kwa matumizi au halifai, na uliache. Kwa sababu hiyo uyafanye mambo yote bila kuwa katika hali ya ujinga, bali uyafanye katika hali ya ufahamu. Uyafahamu yaliyo mapenzi ya Mungu. Je, nikifanya hili litaniletea marejesho mazuri au mabaya? Yakiwa mabaya, ukigundua yatakuwa mabaya, achana nayo, kwepa, kimbia. Bwana tusaidie sana, na Mungu atupatie hekima wana wa Mungu, ili tuzidi kutembea katika hekima za Mwenyezi Mungu, tusitembee kama wajinga, ili tusije tukaumia, ili tusije tukalaumu nasi tukalaumika tena. Maana hata kama waweza kutenda vizuri, lakini jiangalie na wewe usije ukajiangamizisha. Amen. Waswahili wanasema wema usipite uwezo. Tenda mambo yote kwa hekima na busara na kwa uangalizi ulio mkubwa sana. Usijiingize katika kitu eti ndo utaonekana kwamba una ustaarabu. Ukiingia katika kila jambo bila kuchunguza na kukagua, utajikuta umeenda kinyume na neno la Mungu, alafu utakuja kuumia na kulaumu kwamba Bwana hakunisaidia, angalia sasa nilitenda mema, Bwana hakuweza kuniokoa mimi, sasa nitakuwaje? Basi nitakuwa natenda mabaya. Yatende mambo yote kwa uangalizi, kwa hekima, kwa utaratibu. Amen, amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 1 hadi 5. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje kwa ajili ya kutenda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Je, tutajiingiza katika mambo tu kiolela au tuapaswa kuenenda kwa makini? Tuyatende kwa makini, kwa kuchunguza vizuri. Tusome neno la Mungu. Wagalatia 6:1-5 inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. 2. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Amen. Amen, amen. Amen. Neno la Mungu limekuwa wazi hapa kabisa, linatufundisha kwamba tusiweze kuwakemea wale ambao wanastahili kusaidiwa, ati kwamba tuwasaidie katika hali ya upole. Wale ambao wanahitaji msaada wa kusaidiwa, Biblia inatufundisha na kutuambia ya kwamba tuwasaidie, wanastahili kusaidiwa hao, Tena tuwasaidie kwa roho ya nini? Ya upole. Na sisi huku tukiwasaidia tujiangalie, je, sitaumia hapa? Je, nitatoka salama hapa? Je, sitajiweka kwenye mtego mimi mwenyewe hapa? Unapoona kwamba hapo patakuwa mtego, jiepushe na mtego huo, kwa sababu Biblia inasema umuonye kwa roho ya upole. Lakini tena inatuelekeza hapa, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mtu mwenyewe hashikiki, hakamatiki. Wewe unazidi kumsaidia, kumsaidia, kumsukuma, kumsaidia, lakini mwisho wa siku atakuja kukuumiza maumivu ambayo hautapata kuyasahau. Kumbe hapo inakubidi na wewe uenende kwa hekima na utaratibu, kwa kufanya uchunguzi na utafiti mkubwa na kujiokoa wewe mwenyewe na kuachana na yule mtu ambaye unaona huyu atakuja kuniingiza kwenye shida. Biblia inatuambia maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Kuna watu ambao ni wajuaji. Ukitaka kumuonyesha hiki anakuambia kila kitu anajua. Ukitaka kumuonyesha ndugu, hii njia unayoenenda ndani sio nzuri, utaumia hapo mbele ya safari, anakuonyesha kwamba vyote anavijua kuliko wewe. Usikuje kukwazika bure, usikuje kuumia bure, achana naye, usije ukajiwekea tanzi wewe mwenyewe, usije ukajiingiza majaribuni. Kuna mtu naweza kumuelekeza njia, anaona kwamba ni nzuri, lakini mwisho wa siku anaiona kama vile haifai. Unazidi tena kumnyoosha na kumuonyesha polepole, lakini anakuonyesha ni mbishi, ni mbishi, ni mjuaji wa kila jambo. Sasa ukiona mtu kama na huyo ana karakta za hivyo, achana naye, usije ukajiingiza kwenye mtego wewe mwenyewe, usije ukajiingiza kwenye majaribu wewe mwenyewe. Maana kila mtu, Biblia inasema, maana kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe. Anaweza kukuambia kwamba haukunionyesha, haukunifuatilia kwa sababu gani? Hii sasa ni umimi, hii ni uselfish wa kiroho. Kuna mtu unataka kumnyoosha umwambie, anakuona kama anafanya kichwa ngumu, lakini anataka umubembeleze bembeleze tu, uzidi unamgangania na kumzingatia zingatia. Sasa hapa unaona Yesu alikuja kuufia ulimwengu na kuuokoa, lakini aliwaendea Waisraeli wakamkataa. Wale aliowajia walipomkataa hakushinda na anagangania na kubembeleza, akatugeukia sisi mataifa. Amen. Alafu hata na sisi mataifa kuna wale ambao walimkataa Yesu. Yesu akawaambia wenye madini, mimi sikukuja kutangua sheria zenu hizo, lakini nimekuja kusahihisha. Wakampinga, wakamkataa. Alipoona hivyo, aliwaacha katika ile imani zao za madini, akaelekea katika wale ambao walikuwa wavuvi, akaelekea kwa wale ambao waliomtega masikio na kumsikiliza na kumfuata. Bwana tusaidie sana. Ukiangalia neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alimponya yule kipofu, lakini wale washika madini wakawaintimidate, wakawadhoofisha, wakawashtusha na kuwatisha wale wazazi wa kipofu, mpaka wazazi wa kipofu wakamkana mtoto wao, wakasema sisi hatujui ni nani aliyemponya, mumuulizeni yeye mwenyewe. Unaona mahali madini zinapeleka watu kuwakataza kutenda mapenzi ya Mungu na kuzikubali ishara za Mungu, lakini wazikubali ishara za dini zao na ishara za mipango ya maviongozi au makuhani wao. Hapa ndipo tunaona hasara iko. Bwana tusaidie sana. Lakini Bwana hakushinda iko na bebana nao kwa nguvu, awakubalisha waaminishe, na alikuwa na ule uwezo wa kuwaaminisha, maana Yesu ni Mungu. Lakini aliona wale ambao wamekataa, na huku neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu, nimekupa akili ya kujua mema na mabaya, chagua, uchaguzi ni wako. Yule anayechagua kusikiliza na kutekeleza mahusia mazuri, endana naye, msaidie. Lakini yule mjuaji wa kukuonyesha kwamba yeye anajua kila jambo na ni mpinzani na ni mtu mfisadi na ni mtu wa ubishi, achana naye, mtupilie mbali huyo, asije akakuingiza katika kujaribiwa. Maana kuna watu wengine wanataka wabebwe wabebwe mpaka uwe kama vile ni mzigo umebeba, hata na wewe ushindwe na kuvuka kwenda Kalivari. Achana na huyo, achana na hao watu wa namna hiyo.
Usije ukachelewa katika parapanda kwa sababu ya kubebana na watu kwenye mabega. Watu wasiobebeka wako katika madhehebu, wako katika mafamilia, wako mitaani, wako katika hali zote, katika sekta zote, watu wasiobebeka, wabishi, yani wako katika ulimwengu huu. Ukiwaendekeza utaumia, utajijaribu wewe mwenyewe na kuanguka kwenye mtego, na hasa hao ndio watakuacha na kukimbia na kukuchekelea na kuzihaki. Bwana tusaidie, atupatie akili ya kujua kutembea katika hali ya werevu, kama vile Biblia inatuambia iweni werevu kama nyoka, tusitembee kama mambumbumbu, tusitembee kama wajinga. Kwa ulimwengu huu kuna mitego mingi ambayo mtu unaweza kujua uko unasaidia mwenzako, kumbe uko unajiingiza kwenye mtego. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba kuna watu wale wanaojiona kwamba wako perfect, wanajua kila kitu, ni wajuzi wa kila kitu. Achana na huyo, maana Biblia inatuambia ya kwamba, Biblia inatuambia hapa kwa mstari wa 4, wa pili, wa 3, maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake mwenyewe. Kuko mtu anaonaga kama vile yeye anajua kila kitu, lakini anakuaga amejidanganya yeye mwenyewe. Ndio vile Biblia inatuambia. Maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Kuna watu ni wababe, wanajiona ni wataalamu, ni wajuzi wa kila kitu, wajuaji wa kila kitu, lakini huwa anajikuta amejidanganya yeye mwenyewe. Amen. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu. Kumbe inaruhusiwa tena na Biblia kwamba waweza kujisifu, twaweza kujisifu ikiwa kama tutajichunguza maishani mwetu na matendo yetu kweli ni mazuri. Inatubidi tujisifu, sio dhambi, sio kosa. Biblia inaruhusu. Ikiwa kama unayachunguza matendo yako na kutana kweli sio ya ubabe, sio ya kujipendekeza, sio ya unafiki, sio ya uongo, Biblia inakuruhusu ujisifu. Amen. Amen, amen. Usijisifu kwa unafiki wala kwa uongo, lakini ujisifu kama matendo yako ni mazuri. Biblia inasema na ajisifu yeye mwenyewe, yeye tu, kwa nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake yeye mwenyewe. Ukijua kwamba kila mtu ataupakata na kulichukua furushi lake yeye mwenyewe, hautatatizana na watu, hautagombezana na wajuaji. Ukiona mtu ni mjuzi wa kila kitu, ni mjuaji asiye adibishwa, asiyeshauriwa ashaurike, achana naye, Mungu hata kuuliza huyo. Maana neno la Mungu linasema mwambie mtu kibaya chake wala kosa lake, utakuwa umenawa damu yake kwa kichwa chako, Mungu chake yeye mwenyewe, Mungu hatakuuliza. Sasa ukiona mtu ni mbabe, ni mjanja, ni mjua yote, alafu wewe usije ukamkazanisha, ataweza kukugeuza enemy wake, anaweza kukuingiza katika mtego wa majaribu. Muhepe huyo, kwa sababu kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe. Pigania roho yako, pigania nafsi yako, pigania ambaye anataka kupiganiwa kwa muda muwafaka. Kwa muda usio muwafaka usiende kujiingiza mumambo ambayo yatakuletea na wewe kushindwa. Kumbe Mungu atusaidie na atubariki kwa neno hili, ili tutembee kwa ulimwengu huu na akili na ujuzi wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, na tuweze kutembea katika hali ya busara na hekima, na hapo Bwana atatusaidia katika yote tunayoyatenda. Jina la Bwana libarikiwe kwa neno hili, litusaidie sote. Amen.
Like a mighty storm, stir within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way